A'udhu billahi sami'in alim minash shaitani rrajim. Bismillahi rahmani rahim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'da, mustamihuna alkiram, ikhwan zangu, ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bal ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikiraka. Ikhwan zangu, ama anwani yangu leo hii ya kipindi changu leo hii inasema kujinusuru au dua ya kujinusuru kwa dhalimu wako, au sala ya kujinusuru ya kupata nusura kwa dhalimu wako. Kupata nusura hii tunayokusudia ikhwani, Waswahili wengine wanasema si kila anaenda jela si kila aliyefungwa amekosea, sijui wanasema hivyo, si kila alienda jela ana makosa. Wengine wameenda kwa makosa ya kusingiziwa katika hali ya namna hiyo. Kwa sentence, muktadha wa sentence hiyo, maana yake ni kwamba ninachokusudia, unayo haki yako, lakini mtu anakuja kukupora, kukunyang'anya haki yako, au kunusurika kutoka katika mikono au nguvu ya mtu ambaye anataka kukudhulumu wewe. Aidha kakupa kesi ya kukuzingishia tu, aidha kakupa kesi ya uporaji wakati wewe si mporaji, aidha anataka kunyang'anya shamba lako hali ya kuwa ni mali yako, au anataka kunyang'anya pesa zako, au mlikuwa ni washirika wa biashara na mali fulani, halafu yeye ndio anataka kukupora katika hali za namna hiyo. Yaani vyovyote vile unataka nusura sasa, unusurike na tatizo hilo lisije likawa ni balaa kwako, bali ibakie kuwa ni kheri kwako kwa kupata ile haki yako. Nadhani mpaka hapo utakuwa umeshakwisha kunielewa. Sasa nini cha kufanya? Chukua udhu wako vizuri kabisa, kama udhu mwingine unaochukua kwa ajili ya sala. Kisha utasali rakaa zako mbili, na hizo rakaa mbili katika yatakayosomwa Suratul Fatiha na sura nyingine yoyote ile itakayokuwa ni nyepesi kwako. Kisha rakaa ya pili nayo utafanya hivyo hivyo kama rakaa yako ya kwanza, na baada ya hapo utasema maneno haya nitakayoweza kukwambia, yani ndio dua yenyewe sasa ya kumwambia Mwenyezi Mungu baada ya ile sala. Sasa baada umeshasema asalamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, inua mikono kwa kumwambia subhanahu subhana, sema Allahumma inna fulanu bun fulan, inna fulana bun fulan. Yani tunaposema fulan bin fulani, maana yake ndio yule mtu mwenyewe ambaye ungependa Mwenyezi Mungu akunusuru na huyo mtu, balaa lake, shida zake, mitihani yake, jeuri yake, kiburi chake, Mwenyezi Mungu akunusuru nacho, abaki na mashaka yake mwenyewe. Sema inna fulana bin fulani dhalamani walaisa ahadu asulu bihi ghairu fastawfi li dhulamati sa'ata sa'ata bismika alladhi sa'alaka bihi almuttaru fakashafta ma bihi min adurri wama kunta lahu fil ard wama kanat lahu fil ard waj'altahu khalifatak ala khalqik Fa as'aluka an tusalli ala Muhammad wa ali Muhammad wa an tastawfi li dhulamati sa'ata sa'ata. Maneno haya ni maneno mafupi yenye sentensi fupi, hata dakika mbili hayawezi yakachukua, lakini wallahi ni maneno yenye masikitiko na majonzi makubwa kwa kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mwambie Mwenyezi Mungu katika hali za namna hiyo, kisha mwachie yeye Mwenyezi Mungu. Wallahi utaona majibu yake subhana iko katika hali ya namna hiyo. Hii ni dua na ndani yake kuna sala, au hii ni sala na ndani yake kuna dua katika hali za namna hiyo. Kimbilio letu sote ni kwa Mwenyezi Mungu na mashtaka yote ni kwa Mwenyezi Mungu. Tusimtegemee sana mwanadamu kwenda kumshtakia ili uweze kunusurika na mtu yule, bali Mwenyezi Mungu anaweza kukunusuru hata kwa maelfu ya maadui zako katika hali za namna hiyo. Kimbilia kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mkarimu zaidi inshallah. Mimi hii ni sadaka yangu kwako na nimekufikishia kwa siku hii ya leo biidhnillahi tabaraka wa taala, nawe iende ikakufae. Tunasema neno zuri ni sadaka, nami nimeitoa sadaka inshallah. Ama kukumalizia, nipende kuambia mimi Shekh Khamis Suleimani na nyumba ya tiba na dua kwa ujumla wake tunafanya tiba, tibu nabawi, tiba za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa namna ambavyo yeye alivyoweza kuwasaidia ahali zake na sahaba zake, lakini pia kwa namna ambavyo alivyoweza kuisemea mimea kwamba kwa namna gani inaweza ikatibia maradhi kwa kiwango gani. Tunaziita tiba zetu hizi za sunna, lakini pia kwa tiba za mimea ambazo alizozitaja Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu cha Qur'ani, mimea hiyo ikatajwa moja kwa moja kwa majina yake. Lakini pia ipo mimea mingine ambayo haikutajwa kwa majina moja kwa moja bali kwa dhamira tu. Basi inshallah sisi tunafanya hivyo na kuwatibia watu aina mbalimbali kwa matatizo ya aina mbalimbali. Basi shimi alaikum, na wewe karibia. Lakini pia tunafanya dua, tunafanya maombi, tunaomba dua kwake yeye Allah tabaraka wa taala kwa wale wenye matatizo ya aina mbalimbali, shida za aina mbalimbali, dhiki za aina mbalimbali, mitihani ya aina mbalimbali, mazonge ya aina mbalimbali, basi ni ukaribishe asa mikono yangu na ulimi wangu huu kusemea jambo lako mbele ya Allah tabaraka wa taala, ikawa ni sababu ya wewe kwenda kufanikiwa yale ambayo unaona ni kheri kwako na yale ambayo kuondosha yale ambayo unaona ni shari kwako. Inshallah ni kuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.